Ni kweli kamati kuu ya chama chetu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Freeman Mbowe kimekaa kwa njia ya video conference na ikachukua hatua dhidi ya ukiukwaji wa maamuzi yaliyokuwa yametolewa na Mheshimiwa mwenyekiti kwamba tusiingie ndani ya bunge, tuende lockdown kwa ajili ya corona. Na kimsingi kama nilivyoeleza na nikachukuliwa na vyombo mbalimbali tangu sakata hili lianze, na hili ningependa kulieleza. Wengi wanafikiri sakata hili limeanza wabunge walipoingia ndani ya bunge siku ya Jumatatu, lakini kiukweli na wenyewe na mwenyekiti anafahamu na wajumbe wa kamati kuu ambao wako bungeni, sakata hili limeanza siku ya Jumapili saa 8:30 pale chief whip wa wabunge wa Chadema ambaye yuko ndani ya bunge, mama Mheshimiwa Esther Bulaya aliposti kwenye group la wabunge wa Chadema akitoa maelekezo kwamba wabunge wote wa Chadema Jumatatu msingie ndani ya bunge kwa sababu zinachukuliwa tahadhari ili kuendana na vifo vya wabunge wenzetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki. Ni kwamba inaonekana swala la corona limetamalaki, na kwa hiyo ili kuwalinda wabunge wake chama kimeamua tusiingie. Nakumbuka baada ya wabunge wengi kuiona post ya Mheshimiwa Esther Bulaya Chief Whip, walimjia juu sana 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 sana, na wengi wakawa na hoji mamlaka hayo anayatoa wapi ya kuwazuia kuingia ndani ya bunge, kwa sababu kazi ya Chief Whip ina mipaka yake, ina mipaka yake ambayo suala la kuwaelekeza wabunge kutoka ndani kwa kweli sio mamlaka yake. Na wengi wakawa na hoji, kwa nini msingetuita kama wabunge wote tulio hapa Dodoma tuitwe tukae kama vikao vyetu vya kawaida tulijadili hili faida ya kuingia au kutoka au hasara ya kama tunaingia au hatuingii. Ule mgogoro umeendelea, na kwa kweli baada ya kama nusu saa ambapo Mheshimiwa Esther Bulaya alikuwa amepigwa mvua ya mawe kweli kweli, mwenyekiti wa taifa ambaye pia ni KUB, kiongozi wetu wa upinzani ndani ya bunge, alijitokeza katika grupu hilo, na alipojitokeza akasema, jamani waheshimiwa wabunge, naona kumekuwepo na mnyukano mkali. Kwa taarifa yenu, chama hakijaamua kuchukua hatua yoyote, bado kinajadili kuona uzito wa swala hili na maamuzi. Kwa hiyo msiwe na hofu. Hatua zinazochukuliwa hivi sasa tunangoja maoni kutoka kwa wajumbe mbalimbali, viongozi wa chama ngazi ya taifa, lakini pia nyinyi waheshimiwa wabunge, kwamba chukueni muda huu na kupitia ndani ya grupu hili toeni maoni, mnashauri nini, na viongozi watachukulia kwa uzito maamuzi yenu. Watu wakarelax vizuri sana, wakafurahi, wakaona kweli ametumia busara ya hali ya juu. Lakini baada ya robo saa, yani kwa maana ya dakika 15 tangu alipotoa ushauri huu ambao kwa kweli ulikuwa ni wa maana na mimi nilipokea kwa mikono miwili, mwenyekiti akajitokeza tena safari hii kwa kuleta waraka, akauingiza kwenye grupu, nafikiri alipiga picha kwamba viongozi wa chama wameamua, wameona swala la kutoingia ndani ya bunge lina tija zaidi tu, ikaleta mtafaruku mwingine na taharuki kubwa. Wabunge wakaanza kunyukana upya, na miongoni mwao wakamuelekea mwenyekiti, na ni mkoti mbunge mmoja pamoja na wengine walizungumza, sema mwenyekiti, sisi tulifikiri kwa busara zako, busara hizo zimetawala, ili tutoe maoni na nyie myaone ili myaweze kuyafikiria. Kumbe sasa naona hamkuyafikiria, kwa sababu hata muda wa kutupa muda wa kuweza, hata muda wa kuweza kuwapa ushauri hamjaweza kuungoja, kwa sababu muda umekuwa mfupi mno. Bado watu tunatafakari ili tufanye ile ulitueleza. Sasa unaleta waraka kama maelekezo mapya.
Na baadhi na wengine wakaleta hoja nyingi kweli kweli. Nakumbuka mbunge mwingine alitoa hoja kwamba kwanza sisi lengo la kukutana hatujakataa lockdown ya siku 14. Lakini je, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku 14 zikiisha ni nini maamuzi endelevu? Kwa sababu sisi sawa tumekaa nje na kipimo chetu ni siku 14. Je, kama tamko linatuambia baada ya siku 14 ndio tutarudi bungeni, je, kama hiyo uamuzi na maelekezo ya kurudi, si ndio tunakwenda kuogelea corona? Kwa sababu wale tulioacha ndani hawajaenda popote, hawako lockdown. Sisi tunashauriwa turudi, ambao sisi ni wazima labda. Uone kwamba hapa inajicontradict. Kwa hiyo ndio tunasema umuhimu wa kukutana, kujadiliana. Unaweza hata kwa kuwezesha Mheshimiwa Mwenyekiti ukareview hata hili tamko uliloweka kwa barua. Lakini la mwisho, baadhi wakatoa maoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunafikiri hizi siku 14 ni vizuri mmeelekeza, lakini kukaa idle ndani hakutusaidii kama sisi tuko ndani na tumeshaugua. Kwa hiyo chama hiki ni kikubwa, kina uwezo wa kufanya consultation ya hospitali yoyote Tanzania nzima, hata Kenya, hata Msumbiji. Tufanye utaratibu wa bunge hawa kuambia wachange 400,000 500,000 ya kukodi kosta mbili na kulipia vipimo huko tunakokwenda, ni jambo wanaweza kulifanya wenyewe bila kuomba hata bunge wala chama kuingiza hasara. Kwa hiyo sisi tunashauri hizi 14 zitimie, tuzitumie pia kupima afya zetu. Kumbe na sijui Mheshimiwa Spika alichukua hiyo hoja, unaona hata ile maagizo yake ya kuwazuia kwamba mpaka wapimwe, naamini atakuwa ameipata hapo kwenye hoja yetu. Kwa hiyo kimsingi hayo yote, yani hili nalo lieleza wananchi wanaodanganywa kwamba hatua zimechukuliwa baada ya kuingia ndani ya bunge si sawa, si sahihi. Kwa sababu ndio huko nakuja baba, ndio huko nakuja. Kimsingi nilishaongea hapa wakati naingia bungeni mchana kwa wenzenu waliowahi, lakini sio mbaya kurudia tena kwamba nimeyachukua kwa furaha kubwa, kwa sababu hata interview kama ulivyosema mlishapitia pitia mambo yaliyoendelea. Nilisema tangu awali kwa waandishi wa habari niliokutana nao Jumamosi kwamba kama hatua zitachukuliwa, mimi nasema chama kitakuwa kinafanya wajibu wake, kwa sababu chama kimeunda kamati zake mbalimbali kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo na masuala ya kinidhamu. Na mimi nilijibu toka pale kwamba chama kikiamua kutuondoa bungeni au hatua nyingine yoyote iliyo kali, mimi nitalipokea, kwa sababu wanafanya sehemu ya kazi yao. Wanafanya sehemu ya kazi yao, na mimi hapa nafanya kwa kufahamu kabisa, nafanya kwa mujibu wa katiba tulionayo ndani ya chama na kanuni za kambi ya upinzani zilizoko ndani ya bunge. Kwa hiyo mimi nitazipokea, lakini hatua inayofuata, pamoja na kwamba mimi nimefukuzwa chama, wenzangu wengine wamesimamishwa, wameambiwa wajieleze, mimi bado kimsingi naona sikutendewa haki. Na taratibu za chama kama zilivyo ndani ya katiba na sheria, katiba ya chama na kanuni zetu za kambi ya upinzani zinanielekeza usiporidhika ndani ya siku 14 unaweza ukafanyaje, ukakata rufaa. Mimi siwezi kulijaji kwamba kuamua kwamba nakwenda kukata rufaa au nakata rufaa, kwa sababu kabla sijafanya uamuzi wa kuingia ndani ya bunge kwenda kinyume na maelekezo ya chama kupitia kwa mwenyekiti. Mimi mtakumbuka siku ya Jumatatu sikuingia ndani ya bunge, wenzangu waliingia, lakini baada ya kuchukuliwa wenzangu hatua ya kufutwa kwenye grupu, na mimi nikaendelea kuhoji kwamba hawakutendewa haki, na nikazungumza bayana, mimi naingia Jumanne, nikaingia Jumanne mpaka leo.
Kwa hiyo utakata rufaa.
Kwa hiyo swala la kukata rufaa nakuja huko kwamba mimi siku ya Jumatatu nzima niliitumia kwa consult wadau wangu wengi sana. Kama nilivyosema, unapokuwepo ndani ya bunge kuna three line whip. Three line whip ya tatu ni jimbo lako, wanajimbo, wapiga kura, wadau wako, marafiki, watu ambao una muktadha nao.
Kwa hiyo niliwazungukia wengi sana, walio wanachama na ambao sio wanachama, marafiki na watu ninaowaheshimu. Robo tatu waliniambia, bwana, endelea kufanya kazi yako tuliyokutuma. Kwa hiyo utakuwa unafanya makosa na hutaeleweka, utaonekana ni mnafiki usipoingia wakati watu wanajua msimamo wako. Kwa hiyo niliwasikiliza nikaingia. Kwa hiyo na hili la baada ya kufukuzwa sikutarajia kama zingekuwa hatua kali kama ile mpaka kunifukuza. Jambo lilikuwa nalisubiri la adhabu kubwa zaidi ni lile la kuitwa na kuhojiwa. Kwa hiyo hilo halikufanyika, limekuja adhabu ya mwisho kabisa. Na kwenye chama sijawahi kukosea hata mara moja. Sina barua yoyote hata ya onyo, sijawahi kufanya kosa lolote zaidi ya kupewa barua za pongezi kwa kazi nilizokuwa nazifanya. Hii imekuja, nafikiri mstari umekuja wa redi moja kwa moja. Kwa hiyo na hili nahitaji siku kama tatu nifanye consultation kwa wadau wangu. Jamani, nikate rufaa, maana rufaa ni haki yangu, au nisikate rufaa niende kwa njia nyingine, kwa sababu nimeshatangaza mimi nakwenda kupumzika. Na staafu tarehe 28, nafunga vilago, wala siendi Dar es Salaam ambako familia yangu iko. Mimi nachanja mbuga kwenda Bukoba mpaka kwangu kijijini na kwenda kulima na kuanza kutafuta wateja wa mahindi, karoti, na maparachichi ambayo mimi nalima kwa ukubwa sana. Amina.
Asante.